Sisi kama kata ya Chamwino na mimi kama ni afisa mtendaji wa kata hii, jambo la kupanda miti tumelipokea kwa mikono miwili na tunayo furaha leo wananchi wamejitokeza kwa wingi kuja kuunga mkono hizi juhudi za kuhakikisha kwamba Dodoma yote inakuwa ya kijani na bonde letu hili sasa tunalipanda miti ili kusudi kuepukana na mmomonyoko, hali kadhalika tuweze kupata hewa safi, na hili ni eneo la wazi. Tunategemea kupanda miti itakapokuwa tutaweza kupumzika hapa na pia tutaweza kufurahi na watu wataweza kupata matunda kwa sababu kuna miti ya matunda pia tumeweza kupanda. Kwa hiyo tunayo furaha sana pia ugeni wa Mheshimiwa Naibu Waziri wa Muungano na Mazingira, Mheshimiwa Hamisi Hamza, kuweza kufika hapa na kuungana na sisi kuweza kupanda miti hii hapa katika kata ya Chamwino.
Una nini cha kuambia wananchi katika hii kata ya Chamwino kupitia zoezi la upandaji wa miti?
Kupitia zoezi hili la leo, wito wangu kwa wananchi wa kata ya Chamwino wote waweze kushiriki katika kupanda miti, hasa kwenye kampeni iliyozinduliwa leo ya Mti Wangu Uchumi Wangu, kuhakikisha kila mkazi anapanda miti mitano katika eneo lake, miti mitatu ya matunda na miti miwili ya kawaida. Kwa hiyo nawaomba sana wananchi wa kata ya Chamwino kuitikia huu wito wa kupanda miti katika maeneo haya ya wazi, pia katika maeneo ya makazi na biashara, kwani miti ni tija na miti ni uchumi. Pia miti inatusaidia katika mambo mengi ikiwepo na kujikinga katika athari za tabia ya nchi.
Mimi naitwa Cecilia Faustini Oswago, ni afisa maendeleo ya jamii kata ya Chamwino. Lakini kwenye zoezi hili nimemwakilisha mkuu wangu wa idara ambaye ni afisa maendeleo ya jamii wa jiji la Dodoma.
Sasa wewe kama afisa maendeleo umelipokeaje hili swala la upandaji wa miti?
Swala hili kwa kweli nimelipokea kwa mikono miwili na kwenye fikra chanya, kwa sababu kama ndugu mtangazaji unavyojua, miti ni uhai. Tunavyosema miti ni uhai, miti imebeba ujumbe mkubwa sana. Kwa sababu miti katika jiji letu la Dodoma na nchi nzima hii ya Tanzania kwa ujumla tunahitaji kwa faida nyingi hasa. Ukiangalia jiji letu la Dodoma au mkoa wetu wa Dodoma ni mkoa ambao uko kwenye ukanda wa ukame. Kwa hiyo tunahitaji miti kwa ajili ya kivuli. Ukiangalia mazingira yetu haya, ndugu mtangazaji, tuliyopanda miti yalikuwa ni maeneo ambayo yako wazi. Kwa hiyo miti hii itatusaidia tuweze kupata kivuli, lakini vile vile kama unavyofahamu miti hii, jiji letu hili la Dodoma au mkoa wetu wa Dodoma unakumbwa sana na upepo mwingi kama tulivyosema, ni mikoa ambayo ni mikoa ya kati. Kwa hiyo tunahitaji miti kwa ajili ya kuzuia pia upepo, lakini vile vile miti hii inasaidia pia kwa ajili ya madawa. Ndugu mtangazaji, tusisahau madawa. Madawa ni muhimu sana katika nchi zetu za Afrika. Kwa hiyo umeona kuna variety tofauti tofauti hapa ya miti. Kwa hiyo miti hii itasaidia sisi akina mama, itasaidia akina baba tuweze kupata nini? Madawa yetu ya asili.
Sasa kupitia cheo chako cha afisa maendeleo utafanyaje kuhamasisha wananchi ili waendelee kutunza miti? Kila mtu ana uwezo wa kupanda, lakini shida inakuja kwenye utunzaji. Wewe kama afisa maendeleo, jinsi ya kuwasaidia wananchi kutunza miti?
Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Kazi yangu kubwa ni kazi ya uhamasishaji na kila siku nafanya kazi na jamii. Kwa hiyo ninaamini kabisa kupitia Saada Foundation tutashirikiana nao bega kwa bega, kwa sababu ukiangalia zoezi hili aliishia hapa tu ndugu mtangazaji, nenda mpaka kwenye kaya. Kwa hiyo kupitia zile kaya zetu ambazo zimegawiwa miti mitano mitano, tutaendelea sisi ofisi ya mtendaji wa kata, lakini kutumia ya vikundi vyetu tulivyonavyo vya vijana, wanawake, kuendelea kutoa hamasa kubwa ili kusudi miti waliogawiwa waendelee kuitunza. Kama nilivyosema, miti ni uhai. Kwa hiyo nyumba yangu mti wangu. Kwa hiyo kila nyumba tutaendelea kuhamasisha kwa juhudi zote iendelee kutunza miti. Na vile vile ndugu mtangazaji, tutaendelea kutoa elimu kwamba kwenye upandaji huu wa miti au utunzaji wa miti hauhitaji maji mengi. Tunavyo vidumu vyetu vidogo vidogo, hizi chupa za maji. Kwa hiyo tutatoa elimu kwa maana ya kuweka kwenye chupa, na chupa zile zitakuwa tunazilaza kwenye mashimo ya miti ili kusudi iweze kudondosha tone moja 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 kila siku, kwa maana kwamba miti ile iendelee kuwa hai. Kwa hiyo haitokuwa nguvu kubwa zaidi. Zaidi sana tutaendelea kutoa tu elimu ya kuweza kufanyaje kumwagilizia ile miti pasipo kutumia nguvu zaidi.
Mimi naitwa kwa jina langu binafsi naitwa Asma Adamu, au kwa jina la watoto ni Mama Husna.
Kupitia hili zoezi la upandaji wa miti, wewe kama mwananchi kuna kitu gani umepokea?
Nimejifunza kitu kizuri sana kuwa nchi yetu inatakiwa ibadilike iwe ya kijani, na mimi kama mama nimependa nichukue mti huu wa matunda ili familia yangu iweze kunufaika na mti huu.
Una nini cha kumwambia mwananchi mwingine ambaye hajahudhuria hili tukio?
Nitapenda kuwahamasisha wananchi ambao hawajahudhuria kwenye hili tukio, tupande miti ili nchi yetu iwe ya kijani zaidi.
Kupitia hili zoezi la leo la upandaji miti, wewe kama mwananchi umelipokeaje?
Kiukweli mimi nimelipokea vizuri na kwa kiasi kikubwa nimefurahi sana kwa sababu swala la mazingira linatuhusu watu wote, licha ya organization, yani taasisi na serikali na wananchi pia. Kwa hiyo swala hili nimelipokea kwa ukubwa na kwa uzuri kabisa.
Kuna mwananchi ambaye hajapata nafasi ya kuja katika zoezi hili la upandaji miti. Sasa kama wewe utawezaje kwenda kumshawishi?
Njia ya kumshawishi mwananchi, kuna njia nyingi sana. Kwanza kabisa ni kutoa elimu, kwa sababu swala la mazingira na utunzaji wa mazingira sio swala la serikali tu na taasisi, ni swala la wananchi kwa ujumla, kwa sababu serikali na taasisi haziwezi kushiriki zenyewe bila wananchi. Kwa hiyo nipende tu kusema kwamba watu ambao hawajafika tunaweza kuwafikia kupitia utoaji wa elimu na kupitia serikali za mitaa kama watendaji, wenyekiti na vyama.
Kwa majina naitwa John Edward Yela.
Kupitia hili zoezi la leo la upandaji miti, kama wewe mwananchi umelipokeaje hili swala au umejifunza nini?
Mimi ni mdau wa mazingira pia, lakini nimejifunza vitu vingi sana, na cha kwanza kwenye level ya nchi au taifa letu kupitia Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, namna anavyohimiza jamii upandaji wa miti kukabiliana na mabadiliko ya tabia ya nchi. Vile vile nipende kuipongeza hii Saada Foundation pia kwenye upande wa namna wanavyosupport ofisi ya makamu wa rais muungano na mazingira ambayo ipo chini ya Dr. Selemani Jafo, waziri mwenye zamana. Lakini vile vile pia nipende kumpongeza Mheshimiwa Naibu Waziri kwa kuja leo na kushirikiana na jamii katika kata hii ya kata ya Chamwino Dodoma katika swala zima la upandaji wa miti mbalimbali ili kukabiliana na mabadiliko ya tabia ya nchi. Mimi jambo nilojifunza ni kitu kimoja tu, kwamba cha kwanza nilichojifunza namna Saada Foundation inavyotoa msaada kwa jamii kwenye upande wa mazingira, namna gani jamii yenyewe hususan jamii yenyewe kupata uelewa wa kimazingira na uhifadhi wa mazingira, na vile vile kupitia Saada Foundation pia imeagiza au imeahidi kutoa takriban ya miti 5,000 takriban kwa kila kaya kata hii ya Chamwino. Kwa hiyo hilo swala zima likikamilika italeta tija pia kukabiliana na mabadiliko ya tabia ya nchi.